إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ومن شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، أولا أوصي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإن خير زاد التقوى. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hakika ni jambo kubwa sana, ni jambo la muhimu sana, ni jambo la furaha, ni jambo ambalo latakikana lipewe kipaumbele sana pale ambapo watu wanakusanyika katika nyumba ya Allah Tabaraka wa Taala na wakaweza kudurusishana baadhi ya masala ya dini yao. Wallahi hani'an lakum, pongezi kwa wale ambao Allah amewawafikisha wakaweza kukaa na wakatulia sehemu kama hizi, sehemu takatifu. Ushahidi wa hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam analizungumzia hilo, anasema wale ambao wanakaa katika nyumba za Allah, malaika wanawafunika na mbawa zao, kisha wanawatakia maghfira. Ni nani ambaye hapendi kutakiwa maghfira na malaika, viumbe watakatifu wa Allah tabaraka wa taala? Ndugu zangu katika imani, hakika nimefurahishwa na maneno ya imamu, lakini wallahi mimi ni mja wa kawaida tu, mja wa kawaida kabisa. Ma dhalika, nimefurahi kwa kweli. Almuhim, mubasharatan tuingie moja kwa moja katika lile ambalo tumeliandaa leo hii, niweze kuwanasihi na kuinasihi nafsi yangu ili tuweze kupata uchamungu. Ndugu zangu, leo hii nimeandaa mazungumzo ambayo yanaweza kuwa ni mazungumzo nyeti sana katika zama zetu hizi, kulingana na umuhimu wake na kulingana na jinsi jamii ya leo ilivyokaa. Alyawm, leo hii saatakallam ma'akum haula tarbiyata al-aulad tarbiyatan sahiha. Leo hii nitazungumzia malezi, ambapo ni jambo ambalo la muhimu sana katika jamii zetu. Ukiangalia shida zote hizi zinapatikana ni kutokana na kukosekana kwa malezi. Fa inna al-usratu, hakika ya familia, fa inna al-usrata, hakika ya hizi familia hizi kama unavyoziona huwa zinapewa mfano kama vile matofali. Kila mtu anayejua matofali, hasa wale ambao wamejenga nyumba zao wanajua nini maana ya matofali. Kila aliyejenga anajua ni namna gani aliunganisha matofali hadi akapata nyumba. Sasa wanazuoni wametolea mfano wa hizi familia zetu hizi nyumba ya fulani, nyumba ya fulani, nyumba ya fulani, kisha pakaitwa mtaa, baada ya mtaa pakaitwa kijiji, baada ya kijiji pakaitwa wilaya, mpaka ikaitwa mkoa na taifa kwa ujumla. Haya ni mifano ya matofali ambayo mtu anaenda panapofyatuliwa matofali, kisha akanunua tofali la kwanza, akalipia tofali la pili, la tatu, mpaka ikafika idadi ya Matofali ya nyumba yake. Kisha akamtafuta fundi, akaanza kuchimba msingi, kuchora ramani na kuchimba msingi. Alipochora ramani na akachimba msingi, tayari ameshapata ile shakli nzima ya nyumba yake. Basi baada ya hapo sasa fundi alianza kuyapanga yale matofali kulingana na ujuzi wake. Natoa mfano huu kwa sababu ni mfano ambao unaonekana unashabihiana sana na masala mazima ya familia zetu. Leo hii ukikuta mtaa una familia zimeparanganyika, hazieleweki, hazina maadili, jua kwamba kuna moja katika familia imechelea kulea watoto wao katika mazingira mazuri. Mfano huo huo ni sawasawa na fundi. Fundi ambaye umemletea matofali. Fundi huyo huwa anachagua yale matofali ambayo ni mazuri, ambayo hayana kreki, ambayo hayajavunjika kona. Kama limevunjika kona, anakuambia hili weka pembeni. Mimi mwenyewe niliwahi kujenga, najua hilo. Nikienda na mafundi naona fundi anasema ili weka kule, lete ambalo lina kona zote, limetimia kona. Nini maana yake? Maana yake ni ili pale anapojenga ufa ziweze kukutana vizuri, aweze kuziba ufa vizuri, yani ile tahkimu ipatikane. Hata mtu akisimama kule ukuta haujapigwa ripu, haujapigwa plasta, lakini ukiangalia hivi mpaka unavutia. Sasa ndugu zangu katika imani, wanazuoni hawa wamefananisha moja katika familia ni sawasawa inasimama badala ya tofali moja katika nyumba, na familia za mtaa huu wote ni sawasawa na tofali zilizotumika kujenga mfano msikiti huu. Sasa ikitokea tofali moja lina shida, ikitokea familia moja ina tatizo, hapo ndipo ambapo panaonekana mwanya kwa familia fulani kuna shida, familia fulani ina shida. Ndio maana unaona mtaani kuna mtoto binti labda anakuwa hana maadili na ni mtoto wa fulani anafahamika. Allah tunusuru katika hilo na tujalie tuweze kuwalea watoto kwa ihkamu iliyotimia. Ndugu zangu katika imani, wanazuoni katika hili wameliwekea utaratibu ambao kila mtu aweze kujichunguza na abaini ni wapi anapokosea. Leo hii tutazungumzia juu ya mambo ambayo mtu anapokuwa ameambatana nayo, ameyaweka mbele, wallahi familia yake asilimia nyingi kuna uwezekano wa kunyoka. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza ni an-niyatu sadiqa, an-niyatu safia fi tarbiya. An-niyatu safia fi tarbiya, watu waweke nia iliyo safi, nia nzuri katika malezi. Nia, wewe unaoa kwa ajili gani? Nirudi nyuma kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachora ramani ya jinsi au namna ambavyo mwanadamu atapata mama mzuri ili aweze kutengeneza kizazi kizuri. Sasa mwanadamu akishafanya hilo la kumtafuta mama mwema, yatakikana afuate misingi hii ambayo tutaieleza ili iwe ni sababu ya yeye kutengeneza kizazi chake. Wallahi mal asafi shadid, leo hii jamii zetu zimekuwa hazina maadili. Nyinyi kama ni mashahidi, juzi juzi hapa imetokea kama sintofahamu kwenye mitandao ya jamii. Binti wa Kiislamu kashika mashaf anaapa, yuko na kichwa wazi, yuko kichwa wazi, yuko kichwa wazi. Hivi haya tumlaumu nani? Tumlaumu binti au alaumiwe nani? Binti hajui mfano. Wallahi wazazi wanacheza nafasi kubwa za kuharibu vizazi vyao. Ndugu zangu katika imani, nisikilize kwa makini, twende hatua kwa hatua ili tuweze kutengeneza vizazi vyetu. An-niyatu as-safia fi tarbiya, kila mtu aweke nia ambayo ni halisi safi katika malezi. Nia takmunu ahamiyatu niyya fi tarbiyati auladihim fi khuluwiha min raghabati dunyawiyya.
Inapatikana umuhimu wa nia katika malezi ya watoto ambayo inakuwa mbali na matakwa ya kidunia, wa iradatiha li ta'ati llahi subhanahu wa ta'ala, na kuendana na matakwa ya Allah tabaraka wa ta'ala. Fa idha kanat an-niyya as-sadiqa, pindi nia ya mtu inapokuwa ina ukweli, kanat tarbiyatu, inakuwa tarbia au malezi fi khidmati dini wa wadhifati adhima, yanakuwa malezi yanakuwa ni katika kuitumikia dini, malezi yanakuwa ni katika kuitumikia dini na inakuwa na kazi kubwa. Ndio katika imani anathibitisha Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani hilo, anasema waqul rabbi ja'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati. Mtu yatakikana kila mara kila wakati aseme maneno haya, na hii ni dua ambayo waliomba mitume waliotangulia. Ewe Mwenyezi Mungu, nasema ewe Mwenyezi Mungu, nijalie mimi niwe ni mwenye kuisimamisha swala, wa min dhurriyati, pamoja na kizazi changu. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ya muhimu sana. Pale ambapo nia inakuwa ni safi, mtu anakuwa anamuomba Allah tabaraka wa taala amthibitishe kwanza yeye mwenyewe, then anaomba Allah tabaraka wa taala au athibitishe kizazi chake. Ndugu zangu katika imani, hadhihi dua li Zakaria alayhi salam, hii dua hii aliomba Nabii Zakaria, salamu zimwendee. Takisu ahamiyata ta'limi salati lidhurriya, lina reflect, lina akisi umuhimu wa malezi au kuwafundisha watoto juu ya swala. Hakikisha kama baba una play sehemu yako, unacheza nafasi yako katika jamii, katika familia. Faniyatu fi tarbiya taj'alu fila alwalidaini liyakuna fi sabilillahi wa ihya'i lidini. Ndugu zangu katika imani, nia katika malezi inakuwa ni katika imekuwa kwa wazazi ili iweze kutengeneza njia ya kuhuisha dini ya Allah tabaraka wa taala. Na katika hilo Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu, pindi anapokufa mwanadamu matendo yake yote yanakatika, illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu. Ndugu zangu katika imani, nitegee masikio vizuri ili uweze kuyajua mambo haya matatu. Jambo la kwanza anasema sadaqatin jariya, ni sadaka yenye kuendelea. Mathalan, mtu kajenga msikiti, kila watu wanapozidi kuswali yeye anakuwa na malipo, anakuwa analipwa. Umechimba kisima, kila watu wanapozidi kuchota maji na kunufaika, wewe unazidi kulipwa katika kisima hicho ulichochimba. Hizi ni sadaka ambazo zinakuwa ni za muda mrefu, ni sadaka za muda mrefu. Wa ilmin yuntafa'u bihi, na elimu ambayo watu wananufaika kupitia wewe. Au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye anamuombea mzazi wake. Hivi ndugu zangu katika imani, hebu tuchukue kipande hiki cha mwisho tukiangalia. Hivi sisi pamoja na familia zetu, au wewe baba kama baba, kuna mtu ambaye unategemea ukiondoka unamtegemea huyu ndiye ambaye atakuwa ananikumbuka kwa mazingira uliyomwandalia? Wallahi ni mtihani mkubwa. Ni mtihani mkubwa kwa sababu wengi katika sisi familia zetu hatuna imani nazo. Mpaka kuna watoto wengine wanatamani baba zao waondoke waweze kurithi. Sasa haya ni matatizo makubwa sana ndugu zangu katika imani. Na haya ni matatizo ambayo yametokana na mikono yetu. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydin au aidikum, hayawapati katika matatizo isipokuwa ni yale mnayochuma kwa mikono yenu. Ndugu zangu katika imani, sisi wazazi tunachangia asilimia kubwa sana kuharibika kwa vizazi vyetu. Sisi wazazi tunachangia pasenti kubwa sana kuharibika kwa jamii. Sisi wazazi tunachangia asilimia nyingi sana kuharibika kwa taifa. Wallahi tunachangia asilimia kubwa sana. Allah tunusuru katika hilo. Inna tarbiyata al-abna, hakika kuwalea watoto as-salihina wawe wema, hiya min a'zami asbabi tahqiqi al-ajri, hiyo ni katika sababu kubwa za kuhakikisha malipo fi dunia wal akhirah, duniani na akhera. Tunahakikisha wewe ni sawasawa. Hii tuchukulie mfano, ni kama mtu ana akaunti ya benki. Akaunti ile ya benki aliyoiweka ameifungua kwa ajili ya kuweka kila anachokipata, anaweka akiba ili siku akiwa na matatizo iweze kumsaidia. Lakini amesahau upande wa pili, anashindwa kuweka watoto wake waweze anashindwa kuweka vizuri, kuwatengeneza vizuri watoto wake wawe ni msaada wa baadaye. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kuangalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii inatuashiria na kutuonyesha ni jinsi gani mzazi yatakikana uweke mazingira ya mtoto wako awe ni akiba ya baadaye. Kama hujaweka mazingira hayo, maana yake wewe huna wa kumtegemea baadaye, huna wa kutegemea katika familia yako, watoto wako. Kuna kipindi nafika mzazi jinsi anavyoishi na familia yake kana kwamba maadui wawili wanaishi nyumba moja kabisa, maadui wawili wanaishi nyumba moja. Baba anasema hivi, mtoto anasema hivi. Mama anasema hivi, mtoto anasema hivi. Wallahi hii ni kuonyesha ni jinsi gani Waislamu tumefilisika. Hakika Waislamu tumefilisika, tumefilisika pakubwa sana. Tuangalie katika kisa kimoja, yuhka au tuhka qissata tarbiyata nabii Ibrahim alayhi salam, kisa cha Ibrahim alayhi salam li Ismail wa Ishaq alayhi salam. Alikuwa na watoto wawili, alikuwa na Ismail na alikuwa na mtoto mwingine akiitwa Ishaq, na wote hao walikuwa ni mitume. Fa fi riwayatin qala Ibrahim libnihi, katika riwaya iliyopokelewa Ibrahim anamwambia mwanaye, ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami, hakika mimi ninaota katika ndoto, anni adhbahuka, kwamba mimi ninakuchinja. Fandhur madha tara, hebu angalia, hebu litizame hili, lichuje hili, alafu niambie unasemaje. Wallahi angalia maneno haya yalivyo ya kitauhidi. Maneno haya ni ya kitauhidi. Baba anamwambia mtoto kwamba mimi nimeota na kuchinja. Mtoto akamwambia baba yake, tekeleza kile ulichoamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Alidhani labda mtoto atatetereka, lakini kwa imani aliyoandaliwa na baba yake alimwambia na salimu hii amri hii, najua haya ni maneno umepewa na Allah tabaraka wa taala, najua huu ni ufunuo umefunuliwa na Allah tabaraka wa taala. Watoto wa siku hizi umwambie maneno kama haya, ataanza kukuchinja wewe, ataanza na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaona baba ananiangamiza huyu, sababu kama ananichinja mimi, huyu ni baba kweli huyu? Hana huruma. Ndugu zangu katika imani, huwa mathalun ali, ni mfano wa hali ya juu sana uliopigwa kwa Ibrahim fi tarbiyati, katika tarbia malezi, an-niyya wa taa lillahi tabaraka wa taala, ikionyesha nia iliyo khalis na utiifu kwa Allah tabaraka wa taala. Fa Ibrahim alayhi salam faddala tahqiqa amri Allah, alifadhilisha kuhakikisha kutimiza amri ya Allah tabaraka wa taala fi tarbiyati auladihi, katika kuwalea watoto wake, hata idha tatabaqat niyatuhu wa niyatu Ismail alayhi salam, mpaka pale ilipokutana nia yake na nia ya Ismail, amani na salama zimwendee. Ndugu zangu katika imani, hilo ni jambo la kwanza. Hilo ni jambo la kwanza. Tumesema ni nia, kila mtu aweke nia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, inna hadithi ya Umar, innamal a'malu binniyati, hakika matendo yote yanahesabika kwa nia. Jambo lolote unalolifanya, ndugu zangu katika imani, kila jambo unalolifanya linahesabika kwa nia. Hata unakunywa maji, Ukanuia kwamba Allah anilipe thawabu kwa mimi kunywa maji haya, wallahi Allah tabaraka wa taala anakulipa. Lakini pia katika nia hii hii tuangalie, kuna sisi wengine katika mambo ya ibada inawezekana tunafanya kimazoea. Tunafanya kimazoea. Inawezekana mtu unaingia msikitini kwa sababu tu umezoea, alafu moyo wako hauko, ukijua haukutia nia ile ya moyoni kuonyesha wewe unaenda kufanya kitu gani na Allah akupe nini kwenye hicho unachokifanya. Inawezekana tunaswali kwa mazoea. Unakula nyumbani kwako, unasoma dua ya kuanza kula, lakini unanuia chakula hichi ninachokula Allah nijalie kinisaidie katika kumtii Allah tabaraka wa taala, na pia Allah nijalie malipo makubwa kwa mimi kupata chakula hiki. Innamal a'malu binniyati, hakika matendo yote yanahesabika kwa nia. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu katika imani, kila jambo unalolifanya moyo wako litilie nia, unafanya nini na kwa ajili gani. Jambo la pili ndugu zangu katika imani, alihtimamu bitalimi alawladi mundu sighar, kutilia umuhimu katika kuwalea watoto toka wakiwa wadogo. Na hapa wengi wetu tumefeli. Tumefeli tukiona watoto wetu ni wadogo, halafu tunawazoesha tabia ambazo huenda baadaye zikawa ni mtihani kwao. Unaambia bado mdogo, bado mdogo, lakini wallahi mtoto yule anakuwa katika mazingira yale, anakuwa, inafika mwisho wa siku unashindwa kumnyoosha. Inafika mwisho wa siku unashindwa kumuelekeza katika tarbia nzuri. Hata Waswahili wana msemo wao unaosema samaki mkunje angali mbichi. Samaki mkunje angali mbichi. Sasa kama mtoto wako ni mdogo alafu bado unamuita ni mdogo, inafika kipindi sasa unashindwa kumnyoosha. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ameshapita ule umri wa kunyooshwa. Alihtimamu, al-amru thani, alihtimamu bitalimi alawladi mundu sighar, kutilia umuhimu juu ya kuwafundisha watoto wetu tangu wakiwa wadogo. Hapa ndugu zangu katika imani, yajibu ala alwalidaini, inapaswa kwa wazazi wawili an yashraa fi ta'limi abnaihim mundu an yasilu ila sinni tamyizi, waweze kujiwekea utaratibu wa kuwalea watoto wao toka wakiwa katika ule umri wa kupambanua mambo. Na wanazuoni wamezungumzia umri wa kupambanua mambo ni upi. Umri wa kupambanua mambo wanazuoni wamezungumzia, wanasema ni kuanzia miaka 7. Kwa nini wamesema miaka 7? Kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ila aliyosema muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'i, waamrisheni watoto wenu waweze kuziendea swala wanapokuwa na umri wa miaka 7. Kwa hiyo wanazuoni wamechukua miaka 7, wanaona ni umri wa tayari mtoto anakuwa ni mumayiz, mwenye kupambanua mambo. Akiona kitu anasema kile kiko hivi, kile kiko hivi, tayari anakuwa ameshaanza kupambanua mambo. Na katika aya Allah tabaraka wa taala anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini. Na Allah tabaraka wa taala ameanza kuwaita watu kwa imani. Kuna aya nyingine zimekuja ya ayuhan nas, zikimaanisha watu wote wasiokuwa Waislamu, Waislamu, wasiokuwa na dini, wenye dini. Lakini hapa imehususisha, ime specialize kwa wale ambao wana imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za ahli zenu, anara, nara, kutokana na moto. Ndugu zangu katika imani, aya hii imeonyesha ni jinsi gani, ni umuhimu gani kwanza imemlenga baba kama baba mzazi, yule muhusika mfano wa familia. Yeye kama yeye kwanza ajitahidi katika mambo ambayo yanamridhisha Allah tabaraka wa taala, kabla hajaanza na wale ambao anawalea. Kwa nini imeanza aya na nafsi ya mtu kwanza? Kwa sababu Ilivyo kawaida, huwezi kumkataza mtu kufanya jambo hali ya kuwa wewe hulifanyi hilo jambo, au hali ya kuwa wewe hulitendi hilo jambo. Hii inakuwa haiingii akilini. Inakuwa haiingii akilini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili ukataze jambo lazima wewe uwe hulifanyi jambo hilo. Lakini kama wewe unavuta sigara alafu unamwambia mwanangu usivute sigara, kwanza anakuona baba vipi huyu? Namna gani bwana baba wewe? Yaani wewe unavuta sigara kimoyomoyo lakini hawezi kukwambia. Yaani wewe unavuta sigara alafu unanikataza mimi nisivute sigara. Kidogo hata yani kiakili inakuwa haiingii, sio? Kwa hiyo Allah tabarak wa taala ameanza na mtu mwenyewe. Kabla hujakataza, anza na wewe mwenyewe. Jiweke katika mazingira mazuri ya uhalisia wa dini. Jiondoe katika uhalisia kumwasi Allah, ili hata unapokataza watu wasifanye jambo wanakuwa wanakuelewa. Lakini unakataza jambo, tanha an khulqin wa ta'ti mithlaha, hivi unakataza jambo alafu wewe unafanya mfano wake. Harun adhim. Hiyo ni aibu kubwa sana. Unapokuwa unakataza jambo alafu unaonekana wewe ukilifanya, ni aibu kubwa sana. Ndugu zangu katika imani, falayatu tadullu ala ahamiyati ta'limi auladina wa himayatihim min a'mali su. Aya hii inatuashiria na inatuonyesha umuhimu wa kuwafundisha watoto wetu na kuwakinga kutokana na matendo maovu. Kuwakinga watoto wetu kutokana na matendo maovu. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, muru auladakum bisalati, waamrisheni watoto wenu juu ya swala, lisabi, hali ya kuwa wakifikisha miaka 5, miaka 7, wadribuhum alaiha, na wapigeni watoto hao alaiha, juu ya swala hiyo, wakiacha swala hiyo, liashrin, wakifika miaka 10, wafarriqu bainahum fil madaji, na watengeni katika malalo yao, na watofautisheni katika kulala kwao, wakike walale sehemu yao na wakiume walale sehemu yao. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupigia mfano hadithi katika hadithi hii kwamba watoto wanapokuwa wamefika miaka 7 wanaita sinu tamyiz, ni umri wa kupambanua mambo. Wanapofika miaka 10 tayari hii ni miaka ya kuchukuliwa na kufanyishwa yale matendo mazuri ili waweze kuzoea. Tayari hapo mtoto anakuwa ima kama ni wa kike, kwa sababu kuna baadhi ya wanazuoni wamezungumzia masala ya balighe. Kuna wengine wanaanza kubalighe na miaka 10, na ndio maana hadithi hii imeashiria. Kuna wale ambao malezi yao inafika mtoto miaka 10, maumbile yao inafika miaka 10 anabalighe, anaingia kwenye utu uzima, hasa watoto wa kike miaka 9, miaka 10 tayari anakuwa ameingia katika balighe, katika utu uzima. Kwa hiyo hadithi hizi huchukuliwa kama kipimio cha namna jinsi watu yatakikana kuishi. Kwa nini nimezungumzia miaka 10 mtoto achapwe? Kwa sababu tayari huyu huenda kitabu chake kimeshaanza kuandikwa kulingana na maumbile yake. Maskuli kule wamefundisha zile alama zile za mtu kujijua yeye ameshafikia umri wa kubaleghe au bado. Wengi wetu nadhani tumepitia maskuli, tumeona hizo. Kwa hiyo hadithi hii imezungumzia miaka 10 mtoto achapwe pale anapokuwa anaacha swala. Ndugu zangu katika imani, tujiulize sisi kama sisi, hivi ni kweli tunachapa watoto wetu kwa ajili ya swala wanapofikisha miaka 10? Au tunachapa watoto wetu leo hii pale ambapo wanakuwa wamevunja vyombo ndio tunawatandika vizuri sana? Kavunja TV anachapwa vizuri sana. Lakini kwa kuacha swala, wazazi wengi tumefanya uzembe katika hili. Hakuna mzazi anayemchapa mtoto leo hii, labda wachache sana. Leo hii mtoto kaacha swala, mzazi kachukua kiboko, leo umeswali? Ah, sijaswali baba. Kwa nini? Kachukua kiboko kamtandika. Wazazi wachache sana wanafanya hilo. Lakini wengi wetu mpaka mtoto afanye jambo la ndani, kavunja chombo labda mfano, hasa kina mama majumbani, wanakuwa ni wepesi sana kuwachapa watoto pale wanapovunja vitu vya ndani mwao.
Lakini wanakuwa ni wazito sana. Allah atuhifadhi katika hilo na atuongoze kuwachapa watoto pale wanapoacha swala. Na kina baba, ndugu zangu katika imani, tutakuja kuulizwa, kullukum ra'in, sisi sote tutaulizwa, sote, mpaka mama ataulizwa, ataulizwa kuhusiana na familia ya mume wake, ataulizwa, mpaka mfanyakazi ataulizwa. Sasa ndugu zangu katika imani, kama hali ndiyo hii ya kuulizwa kuhusiana na hawa ambao unawachunga, kuna kusalimika hapa ndugu zangu katika imani? Huu uzembe tulionao unatoka wapi hali ya kuwa unajua kabisa mbele unaenda kuulizwa? Ndugu zangu katika imani, tujisahihishe nia zetu na turudi katika mstari wa dini, tuweze kuwalea watoto wetu katika mazingira ambayo yatakuwa yanatupa manufaa sisi wenyewe hapo baadaye. Naam. Wayadhharu fi hadha alhadith, na inadhihirika katika hadithi hii, anna ta'lima al-abna, kwamba kuwafundisha watoto fi sinni sab'i, wakifikisha miaka 7, wa darbuhum fi sinni al-ashri, na kuwapiga wanapofikisha miaka 10, huwa fardun min faraidhi tarbiya, hiyo ni moja katika misingi ya malezi, ni moja katika misingi ya malezi. Na kinyume chake, kuacha kuwapiga watoto wanapofikisha miaka 10 kwa ajili ya swala ni moja katika kubomoa jamii. Tayari hapo mtoto unamjengea mazingira, anaona Uislamu si kitu cha msingi, swala si jambo la msingi. Kwa hiyo anaishi ili mradi. Kijana huyo ndio utamkuta mtaani, yeye ndio yeye, mambo mengi anayafanya mtaani wala hakuna anayemuuliza. Na katika kisa angalia, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, mtume rehma na amani juu yake, raa sahabiyan qad rabba auladahu ala sunnatihi fasara faqal, alimuona sahaba mmoja amejitahidi, amelea watoto wake katika mazingira ya sunna ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Mtume akamwendea haraka, kisha akamwambia, sikiliza vizuri, kisha akamwambia la tufariqul walidain, akamwambia kijana yule, la tufariqul walidain, musiachane na wazazi wenu, kaeni nao, kaeni nao karibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi hao wanaonekana ni wazazi wa kheri, wanaonekana ni wazazi ambao wanazingatia kuwalea watoto wao katika malezi mazuri, wanajua umuhimu wa watoto wao. Jamani, tufahamu ya kwamba watoto hawa tunapewa ni neema kubwa sana kwa Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana katika Uislamu mtu anapokuwa anapata mtoto imesuniwa aweze kumfanyia hakiki kwa lugha ya Kiswahili au hakika, kumfanyia hakika. Kwa mtoto wa kiume kuna utaratibu wake, kwa mtoto wa kike kuna utaratibu wake. Hii ni kwa sababu gani? Shukran lillah, kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kujalia neema hiyo. Kuna ambao Allah tabaraka wa taala akawanyima neema hiyo. Mtu ana miaka 30 toka ameoana katika ndoa hajapata mtoto, miaka 40, miaka 50. Mfano mzuri kwa nabii wetu Ibrahim alayhi salam, amekuja kupata watoto ukubwani. Sasa mtoto ni neema kubwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa yatakikana neema hii uifanyie haki ya kuilea, uifanyie haki katika kuifundisha mafundisho ya dini, ili neema hii ibaki kuwa ni manufaa yanayorudi kwako wewe hapo baadaye. Fi hadha, katika hili tajsidun, kuna mchoro ambao unaonekana litarbiyati alwalidaini ala sunna, kuwalea watoto kuwalea watoto katika sunna na katika njia ya kumridhisha Allah tabarak wa taala, watawajjuhi lii'anatihim fi jamii umuri hayatihim, na kuelekea katika kuwalea watoto, kuelekea katika kuwalea watoto kunako kumtambua Allah tabaraka wa taala na katika mambo yao yote ya maisha yao. Al-amru thalith, jambo la tatu, alqudwatul hasana, alqudwatul hasana, kiigizo chema. Kiigizo chema ndugu zangu katika imani, Ni pale ambapo mtu anakuwa, hata leo hii angalia, kuna kiigizo kibaya. Kiigizo kibaya ni kipi? Leo hii kuna watu wanaitwa wasanii, lakini wao wasanii huwa wanajiita ni kioo cha jamii. Kwa uhalisia ulivyo, wasanii wengi sio kioo cha jamii, bali si tuite ni kitu gani? Uhalisia unaonekana. Hebu angalia wengi katika wasanii, mavazi yao, miendo yao, ongea yao, jinsi wanavyonyoa nywele na wanavyoishi na watu. Kuna jamii yetu sisi huku mtaani, unakuta anaiga mambo yale yale wanayofanya wasanii. Na kwa masikitiko ile makubwa zaidi, wasanii unakuta mambo yao yako nje, kila anachofanya kiko nje, kinatolewa nje. Si leo kafanya jambo gani baya, kaanika. Si kafanya jambo gani baya, kaanika. Watu wanavutika na zile sifa mbovu mbaya ambazo zinafanywa na wasanii. Allah tuhifadhi katika hilo. Allah tunusuru na aongoze familia zetu katika mwenendo ulio mzuri. Ndugu zangu katika imani, alqudwatul hasana. Wayajibu an yakuna alwalidani qudwatan hasanatan. Nisikilize vizuri ndugu zangu katika imani, nifahamu vizuri. Yatakikana wawe wazazi wawili ni kiigizo chema kwa watoto wao, fi jamii umuri hayatihim, katika mambo yao yote, min as-salati wan-nadhafa wa husnu tawajjuhi ma'a an-nas, ikiwemo ni pamoja na swala, usafi na muonekano mzuri au mwelekeo mzuri kwa watu, jinsi anavyoamiliana vizuri na watu. Ndugu zangu katika imani, falqudwatu hiya allati tasna'u min al-insani shakhsiyatan mubarakatan fi aini al-awlad, fi aini awlad. Hii qudwa, kiigizo chema, hii inatengeneza kwa mwanadamu muonekano wenye baraka na wenye kuonekanwa vizuri kwa watoto wake. Ndugu zangu katika imani, turudi tuangalie leo hii qudwatun hasana kwa sisi wazazi. Sisi wazazi, hivi ni kweli leo hii watoto wetu kuna ambacho wanajifunza kwetu sisi? Hili ni swali muhimu sana, yatakikana tujiulize ndugu zangu katika imani. Hebu jiangalie maisha yako, tembea yako, kula kwako, kuswali kwako, kama unaswali, kama uswali pia ujiangalie kutokuswali kwako, jinsi unavyoishi na mke wako. Je, watoto wana chochote cha kuiga kwetu sisi? Kama hakuna cha kuiga, anza kutengeneza kuanzia sasa. Kama unacho cha kuigwa, basi zidisha, ongeza juhudi katika hilo. Ndugu zangu katika imani, sisi yatakikana tuwe kioo cha watoto wetu, kioo cha jamii. Sisi wazazi ndiyo kioo cha kwanza ambacho mtoto anaiga. Angalia pale anapozaliwa mtoto, mazingira anayoyakuta ni wazazi wake wawili. Cha kwanza anachotamka mtoto ni anatamka baba, atatamka baadaye mama, mara dada, mara kaka na kuendelea, kwa sababu hao ndio watu wa mbele anaowaona katika macho yake pindi anapoanza kupata ule upambanuzi wa mama. Ndugu zangu katika imani, watoto hawa yatakikana sisi tuwe ni kiigizo chema kwao. Leo hii kuna tatizo limeingia katika jamii ya Kiislamu. Kuna kitu kinaitwa ushabiki. Ushabiki ni jambo ambalo limekula asilimia kubwa sana za familia za Kiislamu. Ushabiki huu yawezekana ukawa ni ushabiki wa mpira au ushabiki wa chochote ambacho baba anakipenda akatengeneza na timu yake nyingine pale nyumbani, wakawa na mvutano. Na kuna ushabiki mbaya zaidi wa baba na mama. Ushabiki huu ni mshabiki mbaya sana. Tena ushabiki huu ukiendelea katika familia huharibu kabisa familia. Ushabiki huu unakuwa ni ushabiki ambao umekosa maadili mazuri ya wazazi wawili. Katika nyumba panapatikana baba na timu yake na mama na timu yake. Simaanishi timu ya mpira, bali namaanisha timu ya baba katika mambo ya kimaisha ya kila siku.
Baba na watu wake, akitaka kufanya jambo anamuita fulani, njoo, hebu nenda kufanya jambo fulani. Mama naye ana timu yake, akitaka kufanya jambo hamuiti yule anayeitwa itwa na baba, ana mtu wake naye, nani anataka kufanya jambo fulani. Sasa hii ndugu zangu katika imani ndiyo iliyotufikisha hapa leo hii tulipofika leo hii. Familia nyingi zinaharibika kutokana na familia zetu, wazazi wetu kuwa wamegawanyika, hawaelewani, hawana jambo moja. Baba ana yake na mama ana yake, lakini wanaishi. Hata siku moja hawajawahi kukaa wakapanga mambo. Hivi wanataka kuniambia familia hii itanyooka kweli? Ndugu zangu katika imani, shida kubwa hupatikana hapa pale ambapo baba hawana maelewano mazuri na mama. Hapa shida kubwa huanzia, mpaka inafikia kipindi watoto hata akizungumza baba yao hawamuelewi, ni kwa sababu ya mazingira haya ambayo yametengenezwa na hizi timu katika familia zetu. Timu mbili hizi si timu ya Simba wala Yanga, ni timu ya baba na timu ya mama katika kuziendesha familia zao. Niliwahi kupata kusikia moja katika familia moja. Familia ile baba akiongea huwa mama baba akiondoka anamwambia acha nini na huyu baba yenu. Anapenda kuongeongea kila jambo sana. Angalia, baba anapenda kuongeongea kila, mama anasema baba yenu anapenda kuongeongea kila jambo, analizungumzia kila jambo analizungumzia. Angalia, wallahi ni masikitiko makubwa sana, ni balaa kubwa sana hili, pale ambapo mama na baba hawana lao moja katika malezi. Hii husababisha familia nyingi kupinda. Baba atasimama kulea, mama atawatuliza wale watoto. Baba atasimama, atapambana, anataka alee mtoto, ampambanie mtoto awe na tabia nzuri, mama anamkingia. Au mama anapambana, baba anakinga mgongo, anawatetea watoto hata mfanya jambo baya. Wallahi, alqudwatul hasana ni jambo ambalo yatakikana sisi wazazi tuweze kulifanyia umuhimu mkubwa. Qala Allahu ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala anasema katika Qur'ani, lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na muna nyinyi katika mtume rehma na amani ziwe juu yenu kiigizo chema. Mtume kwetu sisi ni kiigizo chema, maisha yake, alivyoishi na wake zake, alivyoishi na watoto, aliishi na watoto wa watu. Anas ibn Malik ameishi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ameishi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaid ameishi kwa mtume. Je, mtume alikuwa anaishi nao vipi? Imesimuliwa siku moja Anas alitumwa na mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mdogo, anatumwa nenda kaniletee kitu fulani. Wakati Anas anaenda kufanya lile jambo, anafika njiani anakutana na watoto wenzake, akaanza kucheza, kasahau katumwa nini. Mtume anasubiri, akaona muda umeenda, akamfuata ile njia aliyokuwa amemwagiza. Anafika anamkuta Anas anacheza, kazama kwenye kucheza mpaka hata hajui kinachoendelea, kasahau katumwa nini. Mtume anamnyemelea, anamshika bega, nilikutuma wapi? Anasema ya Rasulullah, nilisahau. Anasema kimbia, nenda kaniletea. Sawa. Ingekuwa ni mimi na wewe tungefanyaje? Unamtandika pale pale, atafika nyumbani utamuongezea kichapo. Lakini angalia, Anas anasema mimi nimeishi kwa mtume miaka mingi, sijawahi hata kugombezwa hata siku moja, hata kugombezwa sijawahi kugombezwa. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiigizo chema kwetu sisi. An-Nabii sallallahu alayhi wasallama huwa al-mithalu al-mithali. Mtume rehma na amani ziwe juu yake ni mfano miongoni mwa mifano fi tarbiyati abnaihim, katika malezi ya watoto. Wayajibu an nahtadia bihi fi sairi umurina, yatakikana tujipambe na sifa hizo katika mambo yetu yote. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sisi sote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kutokana na kila alichokichunga. Hadithi hii nilitangulia kuizungumza mwanzo kwamba wewe hapa ulipo, kila unachokimiliki utaulizwa.
Unamiliki familia ya watoto watano, utaulizwa mmoja mmoja. Una familia ya watoto watano, una gorofa moja, utaulizwa familia ya watoto watano na utaulizwa gorofa hiyo unaifanyia nini. Utaulizwa kila unachokichunga, ndugu zangu katika imani, kila unachokichunga utaulizwa, hauponyoki. Mtume katika hadithi nyingine anasema lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusalu an arba'in, mpaka aulizwe mambo manne, utaulizwa. Kwa hiyo ni wewe sasa kujiandaa, hao ambao unawamiliki nyumbani kwako, katika ahli yako, ndugu zako, watoto wako, unaishi nao vipi? Je, unawaamrisha waweze kumtii Allah tabarak wa taala, au wanaishi tu ili mradi? Wakitoka asubuhi, huyu kaelekea huku, huyu kaelekea huku, watakutana mchana kwenye chakula, watakula, watasambaa, utakutana nao jioni kwenye chakula cha usiku na wakati wa kulala. Haya sio malezi, ndugu zangu katika imani. Hii unajitengenezea balaa mbeleni. Yaani maana yake ni sawa na Waswahili wanasema unajichimbia shimo la kuja kudumbukia mwenyewe. Malezi haya ya watoto ndipo ambapo inafikia kipindi sasa watoto wanatamani ufe ili wao waweze kubaki na hizo mali zako. Wanatamani kabisa uondoke. Mzee vipi, mbona anaumwa tu muda mrefu? Hatumuelewi. Na inafika kipindi unaumwa mali yako hiyo hiyo wanazuia, msiuze hii. Si atapona tu, mwacheni. Mtafuteni paracetamol tu. Unauzaje bana nyumba, si tutaishije? La haula wala quwwata illa billah. Mali yako wewe, watoto wanaambia usiuze ili usitibiwe. Malengo yao nini? Ufe ili wao wabaki na mali wagawane. Ndugu zangu, haya si mambo ya kucheka, lakini ni mambo ya kusikitisha sana. Na haya mazingira tunayaandaa sisi wenyewe. Wama asabakum min musibatin, na hayawapati katika misiba na mabalaa, fabima kasabat aidikum, ni kutokana na kile mnachokichuma kwa mikono yenu. Ndugu zangu katika imani, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Wa yuhaddidu hadha alhadith, hadithi hii inatuonyesha mas'uliyata alwalidain, majukumu ya wazazi wawili, fi tarbiyati abnaihim, katika kuwalea watoto wao, wa tahliyati bi akhlaqin nabi, na kujipamba na tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yatakikana tuwalee watoto wetu waweze kujipamba na zile sifa ambazo alikuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika kisa, katika kipindi cha Mtume, ama fi zamani nabi sallallahu alayhi wasallam, katika zama za Mtume rehma na amani ziwe juu yake, fakana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuamilu auladahu birahmatin wa hubbin, alikuwa Mtume anaamiliana na kizazi, na familia yake na watoto wake kwa huruma na mapenzi. Je, sisi tunayafanya haya? Na pia katika malezi haya kuna wazazi wengine ni wakali kupindukia, wengine ni wapole kupindukia. Yatakikana uchukue kati ya hizi njia mbili upate njia moja. Watakhidh baina dhalika sabila, chukua kati ya hizi mbili upate njia moja katikati. Wa khairul umuri awsatuha, bora ya mambo ni yale ya kati na kati, haukazi sana wala hulegezi sana. Na hii ndiyo yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhusia tuyafanye, tuwe kati na kati. Bora ya mambo ni kuwa kati na kati. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye alikuwa akiishi na watoto wake kwa huruma na kwa mapenzi ya hali ya juu. Mtoto anamuona baba yake anampenda sana, na wakati huo huo kama amekosea anaonekana akiadhibiwa. Kwa hiyo unakuwa umechukua jambo kati na kati, anakuwa hakuelewi. Unampenda alafu akikosea unamwadhibu, na hii ndio inavyotakiwa. Wa fi riwaya qal, na katika riwaya anasema man la yarhamu la yurhamu, yule ambaye haonei huruma hatoonewa huruma. Al-amru rabi, katika jambo la nne, atawazunu baina alhubbi wat-tawjih, Ni kuweka kati, na yule ambaye nimetangulia kulisema hapo mwanzo, atawazun, kuweka uwiano baina ya mapenzi kwa watoto na tawjih wa tawjih, na kuwaongoza watoto, kuwaelekeza watoto. Usionekane unawapenda sana, wala usionekane ni mtu wa kuelekeza sana. Tena kuelekeza kwenyewe kwa viboko, kila jambo wewe unamuelekeza kwa kiboko. Hapa lazima uharibu. Wayajibu ala alwalidaini an yahtafidha bitawazuni baina hubbi abnaihim wa tawjihihim. Inapaswa kwa wazazi kuweza kuliweka sawa, kuweka uwiano baina ya kuwapenda watoto na kuwaelekeza watoto, kuwafundisha watoto. Uweke usawa, uweke mzani sawa kwa sawa. Uonekane unawapenda, lakini hapo hapo pia uonekane unawaelekeza. Akifanya jambo ambalo libaya, kama linahitaji adhabu, unampa adhabu kadiri ya kumfundisha. Tuangalie mfano, ndugu zangu katika imani. Hivi kuchapa, kumwadhibu mtoto ni kukomesha au ni kufundisha? Hebu naombeni niwaulize swali. Kufundisha, kuchapa au kuadhibu ni kumkomesha mtoto au kumfundisha? Kumfundisha, sio? Kama ni kumfundisha, ukimpiga fimbo 20 unamfundisha, afu za uhakika unamfundisha, unamkomesha. Kwa hiyo kwa maana hiyo kuchapa fimbo nyingi sio kufundisha, bali ni kukomesha. Ambacho kinatakiwa katika taadhib. Taadhib limechukuliwa katika lugha ni kama kunyosha. Sasa kuchapa fimbo nyingi sio kunyosha, bali ni kuharibu. Na kuna hadithi sikumbuki matini yake, lakini Mtume anaelekeza, anasema zisizidi fimbo kwa mzazi, zisizidi fimbo 10, zisizidi fimbo 10 kama sijakosea, au 3, sikumbuki vizuri. Yaani mzazi unapomwadhibu mtoto zisizidi, kuna idadi imewekwa maalum, isizidi ile 3 au 10, sikumbuki vizuri kati hizo kauli mbili. Lakini leo hii mzazi unapiga mtoto wako ngumi ya uso au teke la mgongo au ngumi ya mbavu, unamfundisha au unamwadhibu au unamkomesha? Wallahi yatakikana wazazi tuangalie sana hili jambo, kwamba wewe unataka umfundishe mtoto kafanya kosa, haya wewe njoo leo, kwa nini hukuswali? Ah baba, nilifanya kadha. Kwa nini hukuswali? Haya, lete mkono au sogea, unaanza kumtia mangumi. Utakuwa unamfundisha au utakuwa unamkomesha? Dalili zinaonyesha unamkomesha, sio? Kwanza moja kabisa, unajenga mazingira ya mtoto huyu kukuchukia akiwa hata mdogo. Unajenga mazingira ya mtoto huyu kukuchukia. Kwa hiyo jambo hili la nne linazungumzia atawazunu baina alhubbi watawjihi, mtu kuweka usawa katikati. Haionyeshi unampenda sana wala haionyeshi unaadhibu sana katika kumuongoza, katika kuongoza kizazi, katika kuongoza kizazi chako. Usizidishe, kaa katikati, ongoza kwa kadiri ya uwezo wako, na pia wapende watoto kadiri ya uwezo, usizidishe. Wayajibu ala alwalidain, inapaswa kwa wazazi wawili an yahtafidha bitawazuni baina alhubbi abnaihim wa tawjihihim, waweze kuhifadhi ule usawa baina ya kupenda watoto na kuwaadhibu au kuwaelekeza pale wanapokuwa wamekosea. Falhubbu wahdahu la yakfi litarbiyatihim, mapenzi peke yake hayatoshi katika kumlea mtoto. Wajibu an yakuna, na inapaswa kuwa fil waqti nafsihi tawjihun hazimun wa rahma fi anin wahid, na inapaswa kwa wakati mmoja kumwelekeza mtoto na kumpenda na kuwa naye na kuwa na huruma naye kwa wakati mmoja katika sehemu moja. Fa idha faqa alhubbu, na pindi mapenzi yanapokuwa yamezidi, pindi mapenzi yanapokuwa yazidi na Ile kuelekeza ikawa haionekani, fasayakunu alabna'u fi dha'fin fi idarati hayatihim, wanakuwa watoto ni wadhaifu sana katika kumudu maisha yao. Yaani mtoto wewe ulimpenda sana, ukamwonyesha tu wewe unampenda sana, akililia pipi umempa, akililia hichi umempa. Kuna wakati hata umuelekezi, bwana, hichi kitu kibaya kitakuozesha meno. Saa nyingine wazee wanatumia maneno kama haya, ukila pipi sana meno yako yanaoza. Sawa, eh? Ukila pipi sana meno, unajaribu kumuelekeza ili at least mtoto mdogo anakuwa anachokiona ndicho ambacho anakifanyia kazi sana kuliko anachokisikia. Ukampa na mifano, ukamwonyesha na picha zinazoonyesha watoto wameoza meno kwa kula pipi, atakuelewa sana tu. Lakini sio kila anacholia unampa tunampa tunampa tunampa, mwisho wake ni mbaya sana huyu. Ikitokea siku umemnyima atalia mpaka utashangaa mwenyewe. Tunaona kwa watoto. Lakini nitakiwa umfundishe kwamba kuna wakati unatakiwa umpe aone umempa, kuna wakati nitakiwa umwambie leo usile kwa sababu ya kadha kadha. Unampa sababu ambazo mzazi wewe unaweza kuwa unazo nyingi tu. Kwa hiyo mapenzi peke yake, kwa hiyo mtu anapokuwa amemili kwenye mapenzi tu, watoto hawa wanakuwa na udhaifu mkubwa sana katika maisha yao. Watikhadhi qararatin sahiha, katika kuchukua maamuzi yao yaliyo sahihi. Wanakuwa kabisa hawajitambui. Mfano mzuri huwa tunapenda kutoa kwa watu waliojaliwa uwezo ni mtoto ambaye amezaliwa katika familia ambayo wana uwezo mkubwa wa kimaisha, na ukachukua mtoto ambaye amezaliwa katika familia ambayo wana maisha ya kawaida, ni watoto wawili tofauti hawa. Hawa watoto hawa ni watoto wawili tofauti kabisa. Hata zile brain capacity zao zinakuwa tofauti. Mfano tu mdogo, mtoto ambaye amelelewa katika mazingira ya kawaida, ndara ikakatika njiani, kiatu kimechanika njiani, atatafuta namna akifunge, hata kukifunga ili afike nyumbani. Mtoto aliyezaliwa katika mazingira ya kila kitu anapewa, atashikilia kiatu mkononi. Ona tofauti hizi. Au atakitupa. Subhanallah. Atatupa kabisa. Baba ataenda kununua, mama ataenda kununua. Lakini huyu huyu kimaskini huyu atakifunga kile kiatu mpaka afike nyumbani akamwonyesha mama yake au baba yake. Baba, kiatu changu kimekatika njiani. Baba yake atachukua sindano atakishona kiatu kile. Lakini huyu akifika nyumbani kiatu kimekatika au kimechanika, kitatiwa kwenye dustbin. Ataenda atapewa kingine kipya. Hivi unataka kuniambia watoto hawa wawili watakuwa na utambuzi sawa hawa? Mmoja anakuwa amelelewa katika mazingira ya kujua maisha ni nini, na mwingine anakuwa mazingira ya kuyajua maisha, uhalisia wa maisha, anakuwa na udhaifu mkubwa sana. Kwa hiyo hichi ndo anachozungumzia mwanazuoni huyu, fi idarati hayatihim wa ittikhadhi qararati sahiha. Hawana maamuzi ya kuchukua, hawana ule uwezo wa kuchukua maamuzi sahihi, hawana. Wa idha faqa at-tawajjuhu alhubb, na pale ambapo maelekezo yanazidi mapenzi, kila akikosea kiboko, kila akifanya kosa ngumi, kila akifanya kosa tusi, mtoto huyu anapokuwa amezidi, maelekezo yanapokuwa yamezidi, alafu mapenzi yasionekane, fasayashuru alabnau bilqaswa, watoto hawa huhisi wanateswa, wanahisi baba yao ni msusuavu wa mioyo. Wayaftakiruna ila rahma, na watakuwa wanatafuta, watajipenyeza sehemu, watafute sehemu ambapo watapata huruma. Sehemu gani wanaweza kukuhurumiwa? Mfano mzuri wa hili, ndugu zangu katika imani, sisi akina baba, mfano tuna mabinti. Kuna umri ambao binti akifika usimbane kiasi kwamba mpaka hata kuongea anashindwa kuongea na wewe. Ukiwa mgumu sana hapo, kinachotokea nini? Atapenya pembeni kuangalia ni nani anampa faraja, ni nani anamsikiliza, ni nani anamjali. Ndio hichi anachokizungumzia mwanazuoni. Sawa?
Kwa hiyo atajipenyeza pembeni kutafuta mtu wa kumfariji ili aweze kusikia ile raha ya kimaisha. Kwa hiyo katika familia zetu hizi, inapofika umri fulani kwa mabinti, hasa mabinti, ndio watu wanatakiwa waonewe huruma sana, kwa sababu baba unapokuwa una mkali sana, akifanya jambo tu umemchapa, akiongea umemwongelesha vibaya, akifanya hivi yani anahisi nyumbani nabanwa. Na baba kama huyu akisikika tu amegusa geti, akikohoa tu huko, nyumba nzima wanakaa wanatega masikio, utafikiri anaingia nani. Sasa baba kama huyu, ndugu zangu katika imani, yatakikana ujirekebishe sana sana, vinginevyo utakosa familia yako. Weka tawazunu baina ya watoto wako, weka uwiano sawa, uwapende, waite wakati mnakaa mnaongea mama. Tengeneza siku chakula kizuri ambacho wamekimisi watoto, biriani au nini ambacho wanajua kabisa watoto wangu wanapenda kitu fulani, juisi nzuri. Unakaa siku hiyo unaongea nao, unawauliza swali moja moja, unaonaje maisha tunayoishi? Mmoja mmoja, kila mtu anamuuliza swali lake. Unajaribu hata kuangalia capacity za kufikiri za watoto wako. Unaangalia wapi nani anahitaji uangalizi wa karibu zaidi. Kuna mtoto mwingine unamwambia unaonaje maisha? Ah, maisha gani tunaishi haya baba? Yaani alimuhimu kwamba huyu unajua kabisa hapa sasa huyu yatakikana hata kama ni madrasa apelekwe akasome Qur'an. Sasa sisi wazazi wengi wallahi tumekaa mbali na familia zetu. Tunarudi, tunatoka asubuhi saa 12, saa 11, tunarudi saa 4 usiku, saa 5 watoto shalala. Ndio maisha yako miaka 70 au miaka 50 mpaka watoto shakuwa wakubwa. Haujui hata watoto wako na mirengo gani. Huenda nyumbani unafuga watoto ambao ni waizi. Allah tunusuru katika hilo. Watoto vibaka mfano. Sasa haya unayajenga wewe baba kwa sababu hauna muda kukaa ukasikiliza familia yako, ukajua watoto wangu wana ule uelewa gani wa maisha, ukawapa taujihi, ukawapa maelekezo ya kimaisha, ukawafundisha jinsi gani ya kuishi na watu. Ndugu zangu katika imani, katika Qur'ani Allah anasema aya ambayo tumeshatanguliza kuisoma, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar waquduha an-nas wal hijara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na nafsi za wale ahli zenu kutokana na moto. Moto huo unawashwa kwa watu, kwa kuni za watu na mawe. Yaani huo moto kuni zake ni watu na kuni nyingine ni mawe. Kwa ni moto mkali sana ambao umeandaliwa kwa ajili ya adhabu kwa wale ambao watakuwa wanaingizwa humo. Allah tunusuru katika hilo. Fi hadhihi al-aya ya'muru Allah ta'ala, katika aya hii Allah tabaraka wa taala anatuamrisha bimas'uliyati alwalidaini fi tarbiyati abnaihim, yale majukumu ya wazazi wawili katika kuwalea watoto wao. Wayudhhiru anna najata, na inadhihirisha kwamba uokovu takmunu fi hifdhi alwazni atawazunu, katika kuchunga ule uwiano alhubbu watawjihi, baina ya kupenda na kuongoza, kuelekeza. Pawe katikati hapa, usizidishe huku kupenda sana, wala usiwe unawabana sana, unawakazia sana. Hata mshairi mmoja anasema fala takun ratban fatusaru, usiwe laini sana ukakamuliwa, wala takun yabisan fatuksaru, wala usiwe mgumu sana ukavunjwa. Kwa hiyo kuwa fatakhidh baina dhalika sabila, chukua katikati ya hilo njia. Fi hadhihi alaya ya'muru Allah ta'ala bimas'uliyati alwalidaini fi tarbiyati abnaihim wa yudhhiru anna an-najata takmunu fi hifdhi tawazun alhubb wat-tawjih. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum bisalati. Bado tunarudi katika hadithi hiyo hiyo, waamrisheni watoto wenu juu ya swala, wadhribuhum, na wapigeni wakifikisha miaka 10, wafarriqu bainahum fil madaji, na watenganisheni katika malalo yao, wakike walale kivyao na wakiume walale kivyao.
Wa kike walale chumba chao na wa kiume walale chumba chao, na kama una wasaa zaidi kila mtu ana kitanda chake na shuka yake pia. Fi hadha alhadithi najidu masjan min arrahma, tunaona katika hadithi hii kuna kilichotajwa ikiwepo ni huruma. Huruma imetajwa katika hadithi hii kwamba lazima mzazi awe na huruma kwa wazazi, kwa watoto wake. Usipokuwa na huruma kwa watoto, utakuwa na huruma kwa nani, ndugu zangu katika imani? Usipowaelekeza watoto pale wanapokosea, utamuelekeza nani? Na katika jambo jingine la tano, addu'a li abna, kuwaombea dua watoto. Na hapa ndugu zangu katika imani tumeghafilika sana. Addu'a huwa silahu qawiyun fi tarbiyati al-abna, dua ni silaha nzito sana katika malezi ya watoto. Fa innal walidaini la yumkinuhuma, hakika wazazi wawili hawawezi an yahtasiba fi hayatihima, hawawezi kupata kuwa na matarajio katika maisha yao, jamia umuri tarbiyatihim, katika malezi yao yote wanayowalea watoto wao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah tabaraka wa ta'ala qadirun ala tashili al-umuri wa ijabati dua alwalidain, anaweza kuwarahisishia mambo katika kuwajibu wazazi wawili dua zao juu pale wanapowaombea watoto wao. Walidhalika yajibu ala alwalidain, na hivyo basi yapaswa kwa wazazi wawili an yad'u li abnaihim bidu'a as-sadiqi fi kulli awqat, yatakikana kwa wazazi kuwaombea watoto wao dua zilizo sahihi fi kulli awqat, katika nyakati zote, liyakuna dhurriyatuhum biha salihin, ili kizazi chao kiwe ni kizazi cha watu wema. Wa fi riayati llahi subhanahu wa ta'ala, na kizazi kiwe katika uangalizi wa Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hapa tunapata mafundisho makubwa sana dua, na hapa tumejisahau sana ndugu zangu katika imani, dua tumejisahau sana. Allah tabaraka wa taala anasema, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu dua, ewe Mola wangu nijalie mimi kutoka kwako kizazi chema, hakika wewe ni msikivu wa dua, hakika wewe ni msikivu wa yale tunayoyaomba. Fi hadhihi alaya yad'u Zakaria alayhi salam, Zakaria anaomba rabbahu, mola wake, an yahwiyahu dhurriyatan saliha, aweze kupewa kizazi chema. Wayudhhiru fiha fadla du'a li abna, na hiyo inadhihirisha ubora, fadhila za dua kwa watoto. Wa fil hadithi qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yuraddu du'a'u anil walidaini li abnaihima, hairudi patupu dua ya wazazi wawili pale wanapokuwa wanaombea watoto wao. Ndugu zangu katika imani, hakuna mtu ambaye ana cheo kikubwa katika dua zaidi ya mzazi. Arbaun la yuraddu du'aahu, watu wanne dua zao watu wanne dua zao hazirudishwi patupu, akiwepo mzazi kwa mtoto wake, akiwepo mtu aliyefunga, mtu aliyedhulumiwa. Hao dua zao hazirudishwi patupu, dua zao hazirudishwi patupu, hazina pazia, hazina kizuizi. Akiomba moja kwa moja dua inaelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, fahadha alhadithu yuakidu anna duaa alwalidaini liabnaihim, hadithi hii inatuhakikishia kwamba dua ya wazazi wawili kwa watoto wao mustajabun insha Allah, ni yenye kujibiwa atakapotaka Allah. Wayudhhiru anna hadha ad-du'a, na inadhihirisha kwamba dua hii huwa miftahul baraka fi hayati al-abna, Ni ufunguo wa baraka katika maisha ya watoto. Ndugu zangu katika imani, kama una watoto kuanzia leo, kama ulikuwa hufahamu, waombee sana dua watoto wako. Acha kulalamika, kumweleza kila mtu. Wewe lia na Allah tabaraka wa taala. Amka usiku, tawadha vizuri, swali, kisha nyanyua mikono yako muombe Allah tabaraka wa taala kunyoshea watoto wako. Na hilo usilifanye ukakatisha. Wa khairul umuri adwamuha, bora ya mambo ni lile lenye kudumu. Fanya kwa tikrar bila kukatisha mpaka pale watoto watakapokuwa wameongoka, endelea kufanya ibada nyingine. Lakini lia sana na Allah tabaraka wa taala. Ibrahimu alayhi salam ilikuwa akimuomba Allah tabaraka wa taala mpaka Allah akamsifia, innahu la awahun. Alikuwa Ibrahimu ni mwenye kusisitiza katika dua. Hivi si mnajua watoto eh? Hivi mnajua mtoto anapokuomba kitu unajua anaombaje? Mtoto anapokuomba kitu anakuwa anaomba paka yani unahisi kabisa hapa utatoa mwenyewe. Baba nipe, baba naomba kitu fulani, hayaachi paka umpe. Innahu la awahun. Ibrahimu alikuwa kama huyu mtoto mdogo anapokuwa anamuomba, zaidi ya huyu alikuwa ni mwenye kusisitiza sana katika dua zake. Analia, ya Rab, ya Rab, ya Rab, nipe, ya Rab, anarudia rudia. Innahu la awwah. Alikuwa akiomba sana, akirudia rudia jambo hilo hilo, akilisisitiza kwa Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo dua ndugu zangu katika imani ni jambo ambalo linatakiwa lipewe kipaumbele, lipewe kipaumbele ili vizazi vyetu viweze kuongoka. Wanajidu hunaka anwa'u dua lil abna. Tunajifunza kuna aina za dua kuombea watoto wetu. Dua zina aina. Awalan, addu'a bihuda wasalahi. Dua ya kwanza ni kuombea mtoto aweze kuongoka na aweze kuwa na manhaji safi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Allahumma ij'alhu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hii ni dua, na dua hii inaonyesha kutaka uongofu kwa Allah tabaraka wa taala. E Mwenyezi Mungu, mjalie min alladhina yastami'una alqawla, awe ni wale ambao wakisikiza maneno, watapokuwa wamesikiliza maneno, fayattabi'una ahsana, anachukua lile zuri analifuata. Hadha dua limusaadati abnaina fi an yakunu min tariqi salahi wal huda. Dua hii inatusaidia sisi watoto wetu wawe ni wenye kufuata njia iliyo ya sawa na waweze kuongoka. Dua ya kuombea watoto waweze kuongoka na wawe wema. Dua uthani, dua ya pili, aina ya pili ya dua, addu'a bihifdhihinna wa riayatihim. Dua unawaombea watoto wako dua waweze kuhifadhiwa na Allah tabaraka wa taala na wawe katika uangalizi wa Allah tabaraka wa taala. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Allahumma hafidh auladana, e Mwenyezi Mungu tuhifadhie watoto wetu minasharri wa hirsihim, kutokana na shari na pupa zao, minasayiati, kuyaendea mambo maovu. Hadha dua, dua hii bilhifdhi arraiyati lilabna, dua hii ni kutokana na kuhifadhiwa wa watoto na kuwa na uangalizi wa Allah tabaraka wa taala. Fayajibu ala alwalidaini, ni wajibu kwa wazazi wawili an yahtasiya fi kulli zamanin fi hifdhihinna wa himayatihim, waweze kuwasisitiza, kuwaombea sana watoto wao katika kila muda na waweze kuhifadhiwa hao watoto na Allah tabaraka wa taala. Addu'a thalith, aina ya tatu ya dua, addu'a bin najahi fil hayati, dua kwa ajili ya watoto wako waweze kufaulu katika maisha yao. Qala Allahu ta'ala fil Qur'an, Allah anasema katika Qur'an, Rabbi ja'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati, e Mwenyezi Mungu nijalie mimi niwe mwenye kusimamisha swala pamoja na kizazi changu. Unaombea watoto wako Wawe ni wenye kupata kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Hadha dua bin najahi fil hayati, dua hii unaombea watoto wako waweze kupata kuhifadhiwa duniani na biiqamati salah, waweze kusimamisha swala. Ndugu zangu katika imani, kwa haya tuliyoongea leo hii iwe ni sababu ya Allah tabaraka wa taala aweze kutuongoza na aweze kutupa himma katika zile sehemu ambazo tulikuwa tukipuuza, na aweze kutupa ithbati katika kuyatekeleza yale ambayo Allah tabaraka ameamrisha. Atusamehe pale tulipoteleza na atupe ithbati ya kutekeleza pale tulipofanya tasahul. Allah tabaraka wa taala atuongoze na atujalie mwisho mwema. Ila huna aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.